Bila shaka basi napozidi kutafakari juu ya hayo kwa sana, wakati wa pitapita za kwangu kwa kiduchu tu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course maeneo mengi tu, lakini niruhusu nigusie eneo moja mawili hivi. Kuanzia basi pale nikaenda Mtwapa Kilifi, ambapo basi wapangaji katika ploti moja mjini Mtwapa Kilifi pale walimuonya vikali mwanadada mmoja aliyegeuza hasara za kuachwa na mpenzi wake, hasira na hasara za kuachwa na mpenzi wake kwa mwanawe. Yaani habari zinasema kwamba mwanadada huyo alimchapa vibaya mwanawe. Alafu anasema, anamwambiaje? Tabia kama za babako, nitakuchapa uende ukaishi naye. Kwa hiyo kimada wake. Yaani umekosana na mme wako, alafu unachukua hasira za mme wako unaweka kwa mtoto wako. How now? Unamchapa mtoto wako kiasi cha kutaka kumuua, unamwambia maneno ambayo haifai, wewe nitakuchapa mpaka uende ukae na babako huko, angalia sura kama hii. Unamwambia mtoto amekosea wapi? Amekosea nini? Yeye ndiye alifanya mwachane? Hapana. Yeye hapana. Kwa hivyo mbona unamwingilia, unamuongelesha vibaya, unampa maneno ambayo asiyoyajua? Tabia gani hiyo? Hiyo pia ni tabia chwara, kugeuza hasira kwa mtoto asiye na hatia si vema. Basi unapotafakari juu ya hayo yalifanyika kule Mtwapa Kilifi, nikawa natafakari pia katika eneo la Matuu mjini, nikafika kule ambapo kuna pasta wa hapa aliwazomea waumini kwa kususia sherehe ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Inasemekana kwamba pasta aliwatumia waumini wote mwaliko wa kuhudhuria sherehe hiyo ila walidinda kuhudhuria. Na siku ya ibada pasta hakusita kuonyesha hasira zake kwa waumini kwa kukataa kuitikia mwaliko wake. Yaani siku ya birthday ya pastor, is it compulsory for a church ku attend? Kwa hivyo pastor aliwaalika, lakini sasa na ukialikwa si useme kwamba mwambie kwamba sitahudhuria ama nitahudhuria, angalau akijiandaa hawa anajua. Lakini pia kwa upande mwingine, was it compulsory? Was it a must kwamba uende kwa pastor? Anyway, ina depend uhusiano wa pastor na washirika wake uko vipi. Lakini alikuja mpaka kanisani ikabidi akahubiri akazusha kabisa. Naambia hii si tabia mzuri. Pastor anawalikaje kwa siku yake ya kuzaliwa, birthday yake, alafu mnalenga kwenda? Anyway, haya ndio hayo. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa VMM ukipenda Victor Mandala, asubuhi ya leo kwenye pita pita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.